Yes, bana, baada ya Young Africans kumtambulisha nyota mpya kwenye kikosi chao, si mwingine ni Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26 ambaye amewahi kucheza soka barani Ulaya. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anazungumza ya kwamba kwanza ameanza kwa kumsifia Mohamed Doumbia kwa kile ambacho amekifanya wakati anacheza soka barani Ulaya kabla ya kuitumikia sasa Young Africans. Kwa sasa anasema anaitwa Mohamed Doumbia, ana umri wa miaka 26, ukipenda mwite midfield pimpa. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Binafsi huu ndio usajili bora ambao Young Africans wameufanya kwenye dirisha hili kubwa. Yes, Young Africans wana Barakonte, Kouma, Ecua Celestin, Zimbwe Junior, Offen Chikola na Boyel, ila mimi naamini Doumbia ataimbwa sana msimu ujao. Doumbia ana kasi, akili na nguvu ya kufanya mambo yatokee, halafu anaweza kucheza kama central midfield namba 8 na advanced namba 10. Kama ligi ya Tanzania ingewahi kuanza kwa wachezaji wenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kwa usahihi, basi Doumbia naye atakuwa miongoni mwao. Jamaa anapiga sana screamer. Doumbia amejiunga na Young Africans akitokea FC Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech kama ilivyoripotiwa mapema mwezi uliopita. Baraa jingine kwa makipa wa NBC limetua Jangwani. Huyo ni mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael akisema na kukiri ya kwamba Young Africans wamepata miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye ardhi, na akikiri ya kwamba huu ndio usajili bora kwa msimu 2025-2026 kwenye kikosi cha Young Africans, akiamini atakuwa mchezaji ambaye ataimbwa zaidi kutokana na kile ambacho anaamini ni bora kwa kukifanya kwa kupiga mashuti ya mbali, mashuti ya karibu pia, na ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Je, Young Africans mnakubali? Mnakumbuka Mohamed Doumbia ni miongoni mwa nyota ambao ni pendekezo kutoka kwa mchezaji wenu wa zamani wa Young Africans Stephen Kiaziz. Kama unakubali usajili huu wa Young Africans wa Mohamed Doumbia, tuandikie maoni yako. Kikosi chao si mwingine ni Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26 ambaye amewahi kucheza soka barani Ulaya. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anazungumza ya kwamba kwanza ameanza kwa kumsifia Mohamed Doumbia kwa kile ambacho amekifanya wakati anacheza soka barani Ulaya kabla ya kuitumikia sasa Young Africans. Kwa sasa anasema anaitwa Mohamed Doumbia, ana umri wa miaka 26, ukipenda mwite midfield pimpa. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Binafsi huu ndio usajili bora ambao Young Africans wameufanya kwenye dirisha hili kubwa. Yes, Young Africans wana Barakonte, Kouma, Ecua Celestin, Zimbwe Junior, Offen Chikola na Boyel, ila mimi naamini Doumbia ataimbwa sana msimu ujao. Doumbia ana kasi, akili na nguvu ya kufanya mambo yatokee, halafu anaweza kucheza kama central midfield namba 8 na advanced namba 10. Kama ligi ya Tanzania ingewahi kuanza kwa wachezaji wenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kwa usahihi, basi Doumbia naye atakuwa miongoni mwao. Jamaa anapiga sana screamer. Doumbia amejiunga na Young Africans akitokea FC Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech kama ilivyoripotiwa mapema mwezi uliopita. Baraa jingine kwa makipa wa NBC limetua Jangwani. Huyo ni mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael akisema na kukiri ya kwamba Young Africans wamepata miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye ardhi, na akikiri ya kwamba huu ndio usajili bora kwa msimu 2025-2026 kwenye kikosi cha Young Africans, akiamini atakuwa mchezaji ambaye ataimbwa zaidi kutokana na kile ambacho anaamini ni bora kwa kukifanya kwa kupiga mashuti ya mbali, mashuti ya karibu pia, na ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Je, Young Africans mnakubali? Mnakumbuka Mohamed Doumbia ni miongoni mwa nyota ambao ni pendekezo kutoka kwa mchezaji wenu wa zamani wa Young Africans Stephen Kiaziz. Kama unakubali usajili huu wa Young Africans wa Mohamed Doumbia, tuandikie maoni yako. Kikosi chao si mwingine ni Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26 ambaye amewahi kucheza soka barani Ulaya. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anazungumza ya kwamba kwanza ameanza kwa kumsifia Mohamed Doumbia kwa kile ambacho amekifanya wakati anacheza soka barani Ulaya kabla ya kuitumikia sasa Young Africans. Kwa sasa anasema anaitwa Mohamed Doumbia, ana umri wa miaka 26, ukipenda mwite midfield pimpa.
Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Binafsi huu ndio usajili bora ambao Young Africans wameufanya kwenye dirisha hili kubwa. Yes, Young Africans wana Barakonte, Kouma, Ecua Celestin, Zimbwe Junior, Offen Chikola na Boyel, ila mimi naamini Doumbia ataimbwa sana msimu ujao. Doumbia ana kasi, akili na nguvu ya kufanya mambo yatokee, halafu anaweza kucheza kama central midfield namba 8 na advanced namba 10. Kama ligi ya Tanzania ingewahi kuanza kwa wachezaji wenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kwa usahihi, basi Doumbia naye atakuwa miongoni mwao. Jamaa anapiga sana screamer. Doumbia amejiunga na Young Africans akitokea FC Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech kama ilivyoripotiwa mapema mwezi uliopita. Baraa jingine kwa makipa wa NBC limetua Jangwani. Huyo ni mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael akisema na kukiri ya kwamba Young Africans wamepata miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye ardhi, na akikiri ya kwamba huu ndio usajili bora kwa msimu 2025-2026 kwenye kikosi cha Young Africans, akiamini atakuwa mchezaji ambaye ataimbwa zaidi kutokana na kile ambacho anaamini ni bora kwa kukifanya kwa kupiga mashuti ya mbali, mashuti ya karibu pia, na ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Je, Young Africans mnakubali? Mnakumbuka Mohamed Doumbia ni miongoni mwa nyota ambao ni pendekezo kutoka kwa mchezaji wenu wa zamani wa Young Africans Stefan Kiaziz. Kama unakubali usajili huu wa Young Africans wa Mohamed Doumbia, tuandikie maoni yako.